Naomba tuelewane. Tulikuwa tuna zoezi la nini? La kugawa pembejeo, sawa? Tumesitisha kugawa pembejeo kwa sababu kuna viashiria ambavyo vimeonyesha kuna hali ya sintofahamu. Kwa sisi kama walinzi wa amani, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa kuchukua maoni ya wananchi tumesitisha zoezi leo la ugawaji wa pembejeo mpaka tutakapopanga siku nyingine. Si ndio jambo lilivyokuwa limeisha hivyo? Au kuna jambo jingine jamani?
Mtendaji, sababu ni nini?
Ngoja kwanza.
Sababu za kuahirisha ile zoezi.
Sababu ya kuahirishwa kuna hali ya sintofahamu. Sawa? Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeona kuna hali ya sintofahamu. Kwa maana hakuna maelewano, kuna wakulima, wapo wakulima ambao
Mwenyewe naitwa Mohamed Juma Kyaka au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani Mashariki. Sababu kubwa inayosema leo tusigawe salfa, kwa sababu gani? Tuna uchungu wa kuchukuliwa ardhi yetu bila kuelewa. Huyo mkandarasi anayoitwa Lati au mwekezaji anayoitwa Lati tulikwisha mkataa kwenye kikao cha hadhara, na tumemkataa akiwa nani mwenyekiti wa halmashauri cha Ulembo. Tulimwambia atumpi kwa sababu ameshindwa kutekeleza vigezo. Ugawaji wa salfa umekuja leo, kweli tunaziki, lakini umekuja leo. Uuzaji wa ardhi umeuzwa muda mrefu na hatujapata kikao. Mimi nilikishamfuata mwenyekiti wa kijiji aliyorudishwa madarakani, akasema Ijumaa tutaweka kikao. Ijumaa imepita, nimemfuata tena, makaratasi yamepotea ya muktasari. Nikamfuata tena, tutakuja tena Ijumaa. Tuna Ijumaa ngapi? Isitoshe tumekwenda kwa mtendaji kata kuomba hiki kikao, Ijumaa tufanye. Kigoma akikupigwa, walichofanya wamezungusha zungusha ili mradi sisi tuvunjike nguvu. Kwa hiyo tunachotaka tujue nani kauza ardhi yetu na nani imetoa. Inasemekana imetolewa ndani ya kipindi hiki cha miaka 3, sio muda mrefu. Huko nyuma kote haikupatikana hati, na nani alitoa hati yetu?
Naitwa Juma Kisokora Msumi, mzaliwa na mkazi wa Kilimani, muasilia wa eneo la Kindunguru. Tunachoomba, hatuna haja ya mwekezaji, tuachiwe eneo letu, tufanyie shughuli zetu. Dunia inakuwa sasa. Tulikuwa watu 2000 kipindi hiko, sasa kuna zaidi ya watu 15,000. Eneo tunauza eka nyingi, tena sio tunadhulumiwa, sio kama tunauza. Tulimtaka uwekezaji, uwekezaji umetushinda. Tunahitaji eneo letu tutumie wenyewe kwa faida ya kwetu binafsi, sio kumpa mwekezaji alafu anapewa miaka 200, sisi hatuna tulichokipata. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, chonde chonde mama, tunakuomba chonde chonde, usitupeleke pabaya, tunakoelekea sio kuzuri. Chonde mama, utusaidie, ardhi yetu tunaitaka.
Kujiandikisha, hata kujiorodhesha walikataa. Walisema hatuwezi kujiandikisha, tunaona sasa halmashauri inataka kututapeli ardhi yetu. Alijaribu kuwasihi watu wote, wananchi walikataa kata kata. Kikao kikavunjika. Sasa leo naambiwa kwamba huyo mtu kakabidhiwa 2013, maana ndio kapewa hati. Kinachotushangaza wananchi, nani aliyosaini hati hii mpaka leo shamba hili linakuwa mali yake? Tunapata mkanganyiko. Sasa tunamtaka nani aliyosaini? Kwa sababu wananchi tulisema kwamba asilime mpaka tupate vitu vyetu. Leo tunaambiwa anakabidhiwa vitu hatujapata. Kakabidhiwa nani? Na tulishaambiwa kwamba katika vitu hivyo tutapewa gharama ya msitu shilingi milioni 135. Hiyo kakabidhiwa nani? Vitu vyote hivyo manake hatujapata. Kwa hiyo mheshimiwa, tunataka tupate maelezo. Aliyesaini nani?
Mimi kwa jina naitwa Hassan Ali Mpange, ni diwani wa kata ya Ngorongo. Wananchi hivi leo hawakuwa na mustasari hata mmoja waliooneshwa unaowaonesha kwamba wao waliridhia sasa eneo lichukuliwe, kwa sababu hata kipaumbele hata kimoja hakijafika kwa wananchi. Hakuna mustasari, hakuna vipaumbele vilivyotolewa. Kwa hiyo cha msingi tumekubaliana kwa pamoja kwamba tumwarifu Mheshimiwa DC ili tuweze kuja kukaa kikao cha pamoja, ili tuweze kuja kuona matatizo haya ya wananchi tunawatatuaje ili eneo lao liweze kurudi mikononi mwao. Na kama itaonekana sheria kweli eneo liendelee kuuzwa au ndio limeshauzwa, basi waweze kupata utaratibu wa kisheria kuonyesha kwamba wao sasa haki zao za msingi wanazipataje. Ukizingatia eneo limeuzwa, lakini wananchi hawana hata kitu kimoja ambacho walichokipata, na hata mwekezaji waliompa hajaanza kulima hata siku moja kusema kwamba labda wananchi walifaidika kwenda kufanya kazi katika hilo eneo.
Manake miaka karibuni 16 eneo halijauzwa, halijafanyiwa kazi na wala halijafanyiwa shughuli yoyote. Kwa hiyo DC akija atakuja na wataalamu wataanza kutuongoza kuona kwamba upo uhalali wa lile eneo kuuzwa au kulikuwa hakuna uhalali. Kwa sababu mpaka sasa wananchi hawajaona document yoyote ya mustasari iliyoidhinisha lati apewe hati katika TIC. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wanaomba tuje kufanya kikao cha pamoja ili tuweze kuja kujua jinsi gani tutawasaidia. Wito wangu kwa wananchi, naomba kwamba tuwe watulivu, tuwe na amani. Nchi hii inaongozwa kwa taratibu na sheria za nchi. Kikubwa kinatakiwa tusivunje sheria ya nchi. Kwa mwongozo huu tunaoanza nao, basi naamini tutafikia katika mafanikio. Kikubwa tuzidi kuwa na utulivu, na hata siku atakayokuja DC, naomba tuongee kwa utaratibu, tuongee vitu ambavyo tunavyoona tunapaswa tuvijue, ili tuweze kujua haki yetu inapatikana wapi.
Mimi naitwa Juma Kisokora Msumi. Katika eneo tunalolalamikia ndilo hili ambalo wazazi babu zetu wamezaliwa katika maeneo haya, baba zetu, na ndio tumewazikia wazazi wetu katika maeneo haya mnayoyaona. Hii barabara hii hapa mnayoiona, hii ndio katika mikataba ambayo tulikubaliana vipaumbele vya kutengeneza, ikiwemo na hii barabara. Unaona? Na katika shughuli alizozifanya hajawahi kufanya shughuli za aina yoyote katika ile eneo dhidi ya sisi wenyewe wa asilia kuendeleza maeneo yetu na kufanya shughuli zetu katika kutafuta maisha yetu. Mpaka hivi unavyokuta unapitika mnada katika eneo hili, hatuna tunachokijua. Sisi tulibaki na shughuli zetu tukiendelea kufanya shughuli zetu za kuendesha maisha tokea.